Daktari bingwa wa magonjwa ya afya ya akili Hospitali ya Taifa Muhimbili, Dr. Cassian Nyandindi amesema utafiti uliofanywa mwaka 2014 umebaini hayo na idadi hiyo ni kwa wale wanaotumia dawa aina ya heroin na cocaine, lakini kuna wengine ambao hupatiwa huduma katika kliniki zao wanaotumia bangi, mirungi na pombe.
Huduma imekuwa inatolewa kwa ajili ya kuwasaidia wale watu walioathirika, na huduma ambayo tumekuwa tunaitoa, tumekuwa tunatoa hasa kwa wale walioathirika na matatizo ya heroin, kwa sababu hii inachangia sana kwenye maambukizi ya HIV, TB, pamoja na homa ya ini aina ya B na aina ya C. Kwa hiyo ndio maana tumeanzisha hizi kliniki za methadone, na kwa sasa hivi hizi kliniki zinapatikana Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Tunahitaji kwenda kwenye mikoa mingine.
Aidha, Dr. Nyandindi amesema ingawa idadi ya watu walioathiriwa na dawa za kulevya nchini kwa sasa ni 25,000, waliojitokeza kupatiwa huduma katika kliniki nne zinazotoa huduma hiyo ni 3,500 tu, na kuongeza kuwa kiwango cha HIV kwa kundi hilo ni asilimia 20 hadi 50, huku akitaja changamoto zinazoikabili idara hiyo. Baadhi ya wananchi wamekuwa na maoni tofauti juu ya suala hilo, ambapo wametaka serikali kuhakikisha inadhibiti na kupambana na wanaoingiza na kusambaza dawa hizo badala ya kuhangaika na watumiaji pekee.
Kwangu mimi naweza kusema hili tatizo halitoisha. Halitoisha kwa sababu kwa maana serikali haijaangalia kiini kabisa kwenye chimbuko. Kwa maana sisi hapa hatuna kiwanda cha madawa ya kulevya. Ya serikali ilikuwa inataka ijikite iangalie wale wanaoingiza kwa matu, yani kwa hawa wanaotumia tuweze tukalaumu, kwa sababu wale ni kama vile wanauziwa.
Bado mapambano yaliyoonekana kuondoa wafanyakazi hewa, kuondoa mafisadi kwenye madawa kulevya bado hatujayaona ya moja kwa moja, tofauti na maneno tu. Hivyo naamini serikali inatakiwa ionyeshe dhahiri kama imeweza kutimua watu hadharani, watu wanaohusika na madawa kulevya wachukuliwe hatua hadharani na waonekane, na ili wananchi wote akimuona ajue huyu ni ndiye anayeua vijana wetu. Sababu kuwachukulia hatua kimya kimya kwa kuambia kwamba wameshikwa wako polisi tusubiri hukumu sio suluhisho, kwa sababu kila siku vijana wanaumia.
Kutoka katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, idara ya magonjwa ya afya ya akili jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.